Hakikisha tunaishauri serikali, kwa sababu kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Tutaweka mji mdogo Mtwango na sisi tuwe mji mdogo ili tusiendelee kuteseka. Jambo la pili ambalo nitalifanya endapo mtanipa kuwa mbunge, barabara ya kutoka Kibena mpaka Lupembe barazani ni kilomita 72. Barabara ile internal road iko chini ya Wizara ya Miundombinu au Wizara ya Ujenzi. Mkinipa kuwa mbunge, mimi ndio mwarobaini wa ile barabara. Nitafanya kazi kwa udi na uvumba nihakikishe ile barabara inakuwa tayari, kwa sababu barabara ile Lupembe kuna chai, Lupembe kuna magari na magari yanayoingia pale. Tukimshauri Mheshimiwa Rais, tukilishauri bunge la serikali, barabara ile inakwenda kutimia. Jambo lingine nitakalolifanya endapo mtanipa kuwa mbunge, kuna mikopo ya vijana, watu wanafanya processing fee, gharama za uendeshaji wa mikopo. Inafika mahali watu wanashindwa kupata mikopo kwa sababu tunaweka viongozi ambao sio wafuatiliaji, na hatimaye wananchi wetu wanaenda kuteseka. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya maendeleo makubwa sana nchi hii, isipokuwa watu wanaomsaidia ndio wamekuwa sio waelewa, wameshindwa kuwahudumia wananchi. Mimi ndio mwarobaini wa jimbo la Lupembe. Jamani, ifike mahali Mtwango tupate kiongozi. Tumeshatawaliwa vya kutosha. Mtwango sasa ifike mahali tupate kiongozi aweze kutawala. Jambo lingine nitakalolifanya, masuala ya miradi kama shule, zahanati, makanisa, uwezo ninao wa kufanya kazi kupitia mfuko wa mbunge. Nitatoa elimu hapa. Tukiwauliza watu mfuko wa mbunge una kazi gani, hawajui. Ndio maana kiongozi ametumia mamlaka yake mabaya kwenda kuipeleka shule ya sekondari Ibumila, karibia na Ibumila na Lulanzi, kinyume cha utaratibu, kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya uongozi ambao hashirikishi watu. Mimi mkinipa kuwa mbunge, tutashirikiana pamoja. Nitaibua miradi bungeni, nitaileta, nitakaa na baraza la madiwani, itashuka kwenye kamaka, tutashirikiana na kamaka tuhakikishe tunatenda haki. Kama mradi unakuja Mtwango, unakuja Mtwango. Kitu kingine nitakachokifanya, Mtwango inakuwa wanalima parachichi, ni kuja kuhakikisha tunaweka uwekezaji wa viwanda vya parachichi, viwanda watu watapata ajira, parachichi tunapata pesa kupitia pesa za kigeni. Kitu kingine nitakachokifanya ni kuhakikisha ofisi za chama ndani ya kata Mtwango zinajengwa vizuri. Tuna ofisi ambazo ni mbovu kwa sababu tulikuwa na viongozi ambao uwezo wao ni mdogo. Ofisi ile ya Mtwango ukiona nafikiri pagani. Mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge nitafanya kazi hiyo, kwa sababu serikali, Chama cha Mapinduzi ndio kimeniweka madarakani. Nitahakikisha hiyo kazi naifanya. Jambo lingine nitakalofanya endapo mtanipa kuwa mbunge ni kuhakikisha nashauriana na nyinyi. Nikitoka huko bungeni nitashirikiana na nyinyi, simu yangu itakuwa masaa 24 napokea, sitawaangusha. Baada ya kusema hayo, ni mengi nilitarajia niyaseme, ikiwemo tarafa. Mwaka 1976 tulikuwa tarafa ya Mtwango, mpaka leo tunaendelea kuitwa tarafa ya Mtwango. Hatuna makao makuu, hatuna ofisi. Tarafa tunamzungumzia katibu tarafa ambao ni serikali kuu. Katibu tarafa.